Sasa ya Moli, ina maana shangazi yako hapa anashindwa kulipia ada. Yaani anashindwa kulipia wewe hela kwenda shule. Eh? Shangazi yako ana roho mbaya. Mimi nakwambia shangazi yako hakupendi. Toka siku ya msiba mimi nilikuwa na maji kulialia tu anajiliza kwa ajili ya vimali vya baba yako hivi.
Ili weje? Ili weje nakuuliza? Yaani kutafuta kote huku unakuja huku kuna nini huku? Unakuja kulilia hapa kwenye hii mizoga. Ili weje? Hii si mizoga hii. Watu washakufa. Wanyanyue basi wakusikie.
Amekuja hapo nje akabweka bweka akabweka bweka akatishia maisha, sijui achana na eti wangu. Na ukiendelea na simu nitakuua.
Hivi wewe umri ulikuwa naye aanze kukutisa tisa hapa? Aje hapa pa nyumba hapa aanze kutisa tisa, anajua hapa. Hivi wewe unajua kwamba mimi hapa nilipo ninakaa?
Tumeenda kanisani, tumekutana na mchungaji Peter.
Mchungaji Peter karudi?
Karudi kaka. Lakini kaka, mahubiri ambayo amehubiri leo yamenikumbusha mama kabisa.
Hata mimi huwa nikimkumbuka mama nakuwa na huzuni sana.
Sikiza Muli, hicho kiburi chako kitakukalisha chini. Umenielewa? Na haya sio maisha unayofanya, nitakuangamiza.
Mimi na ndugu yangu amepotea ni muda sasa. Sasa sijui kama mmewahi kunionea.
Yukoje?
Mnene, mweupe hivi.
Mweupe anakiwaza na ndevu hivi.
Ndio yeye.
Huo chizi mozo.
Jamani, labda hamjanielewa.
Dada, huyo mtu ana wiki hizi mbili toka amekuja.
Ale tusinifanye mimi sina akili, sawa? Usinifanye mimi taila.
Nimekuja kufanya marekebisho nyumba yangu. Nahitaji nihamie.
Sasa msema nyumba yangu sio nyumba umeniachia wazazi wangu mimi ndio urusi wangu huu. Sasa msema nyumba yako vipi nisikuwe brother? Kama ndio matapeli watu. Sikia bana, hapo mimi siwezi kutapelika kabisa yani.
Nitakufanyia kitu kibaya. Kama unaita umbea wako kwenda kutangazia watu kwamba mimi siendi shule, shangaza nilipie ada. Wewe
Kaka.
Sikujui bwana, toka bwana. Toka, mimi sikujui bwana. Nenda bwana. Mimi sikujui.
Wewe kaka nisaidie, kaka Moze mimi Rita. Kaka tuondoke nyumbani. Wewe!
Subiri dada. Dada subiri, nenda nyumbani. Twende nyumbani tunajua nini tunafanya.